Yes, unatazama eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. It's another beautiful Monday. Tunakutana na kuzungumzia yale yote ambayo yametrend au yamezungumziwa zaidi nje na ndani ya Tanzania. Asante sana kwa Airtel na mashavu ya kutosha ambao wao wanatupa air day tuweze kurusha show time kama hii, right? Be free kunicheck on Facebook, facebook.com/atv.tv, Twitter @EastAfricaTV, kama ni Snapchat na Instagram napatikana kupitia Sam Misago. Asante sana kwa kufanya hivyo, right? Right. And usikose mastori makubwa ikiwemo jinsi gani Kiba alivyojingatangata alivyoulizwa kuhusiana na Jokate na wife material. Lakini pia miongoni mwa story nyingine ambayo imezungumziwa zaidi wiki hii inamhusu Petit Mane alipoulizwa kuhusiana na ujauzito au ile mimba ambayo amempachika kwa pa nani huyo, namzungumzia Muna Love. Yes, East Africa Radio kwa niaba ya wana 17, ni birthday ya East Africa Radio, miaka 17 kwenye airwaves Dar es Salaam. So what's up? Yote hayo nayo kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa wewe ambao umetune in, asante sana kwa wewe ambao utanipa time yako, right? Right. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao, tunaangalia what's really trending inside lakini pia outside Bongo. This time let me be real with you, nikwambie kwamba Bongo mmetisha weekend hii. Kwa nini? Kwa sababu kilicho trend zaidi ni lile busu au yale mabusu makali ambayo Wema Sepetu alikuwa anampa socialist hapa Bongo, namzungumzia Saida Veto. Umeona bana? Hii ni video ambayo imetrend au imesambaa kwenye mitandao kibao, haswa Instagram. Kila mtu amekuwa akirepost na ku Facebook na ku retweet video hii. So what does this mean? Ukiangalia hiyo video hapo kama ambavyo unaiona, huyo mshikaji anaongea mambo fulani hivi afu Wema anamkiss. Yes, so umeona Wema alivyomkiss, right? Watu wanajiuliza Idris, what's up with Idris? Ameachwa au la? So nika follow up niangalie ni kitu gani ambacho Idris basically anakifanya kwenye Instagram yake baada ya video hiyo kusambaa. Nikakutana na hiyo post ambayo unaiona right now kwenye screen yako. Jamaa kuna kitu amejifunza kutoka kwenye mahusiano yake na Wema Sepetu. Idris alipost hii, anasema no relationship is ever a waste of time. If it did not bring you what you want, it taught you what you don't want. Umeona bana, ni Idris anakwambia hakuna mahusiano ambayo unaweza kusema amekupotezea muda. Kama hajakupa au kufundisha ulichotaka, basi amekufundisha usichotaka, right? Tuendelee na KKM. Of course, bado Bongo nimekwambia weekend hii wametrend au wametisha kinoma. Baraka the Prince na Naj baada tu ya kutoka kwenye interview ya Friday Night Live bana, wakaanza kutupia mapicha wakiwa wana kiss nini. Kuna picha nyingine inaonekana wana tongue kiss, picha nyingine maulimi yako nje yanagusana and everything like that, kuonyesha wazi kwamba wamekubali raia waoite wale ni couple. Anyway, hii ni couple ambayo tumekuwa tukizungumzia na kuifuatilia kwa muda. Hizo ni picha ambazo zimetrend zaidi weekend hii zinazomhusu Baraka the Prince, msanii wa Bongo Flava, na msanii mwenzake Naj. Yeah, endelea kuifuatilia eNewz ya EastAfricaTV na Airtel. Mnaitwa Sam Misago, asante sana kwa kufanya hivyo. Lazima tu throw back, like lazima tupie zile shots back kwenye eNewz katika habari za burudani ambazo zile make headlines zaidi kwenye siku kama hii miaka kadhaa iliyopita. Leo tuko na band inafahamika kama Megadeth. What happened? Tunayo story.
Hii ni eNewz Short Back. April 4 mwaka 2002 ilitangazwa kuwa bendi iliyodumu kwa miaka 19 Megadeth Band imevunjika. Kutengana kwa bendi hiyo kulisababishwa na tukio la kuvunjika mkono wa Dave Mustaine ambapo kulisababisha ashindwe kuendelea kupiga gitaa. Bendi ya Megadeth ni bendi kutoka Marekani, Los Angeles, bendi iliyoundwa na Dave Mustaine na David Ellefson, kisha wakaongezeka Shawn Drover na Chris Broderick. Lakini mwaka 2004 bendi hiyo iliungana tena na inafanya kazi hadi leo. Katika nyimbo alizowahi kuzifanya ni pamoja na Punishment of Souls, Punishment Due, Dystopia na nyingine kibao. Hii ni eNewz Short Back. Ni Jamal Mustafa Jamal.
Yes, hivi karibuni pia King 5 bana alifanyiwa interview kwenye radio na akaongelea kufanya kazi na Ali Kiba akiwa ni mshikaji wake muda mrefu kinoma. King 5 akasema kwamba hataki kabisa kumsikia Ali Kiba na kwamba hataki kabisa kufanya naye kazi na Ali Kiba, na ni kwa nini alifanya hivyo hatukufahamu mpaka tulivyokutana na Ali Kiba hivi karibuni na kumuuliza what really happened, kitu gani kimetokea kati yake na Hakim 5.
Sasa hivi niko okay na nadhani nitamtafuta mimi, nitamtafuta King 5, nitamwambia ndugu yangu, naomba tufanye kitu, sababu najua nimekuudhi, lakini ukweli sikutaka kuharibu career yangu. Mimi nimeandikisha mkataba Lakini vile vile niliweza kufanya naye nyimbo Hakim 5 miaka kama 4 iliyopita au mitatu. 4. Umeona? Baada ya miaka 4 Hakim 5 nilifanya naye nyimbo ambayo ililipa fadhila. Alifanya mimi katika nyimbo yangu, mimi nikafanya naye. Sio kwa makubaliano, lakini nilifanya kama ndugu yangu. Yeah. Sababu ndugu yangu nilifanya naye. Nilifanya naye fresh, nikapumzika pale. Nilifanya naye tu nikapumzika kimuziki. Kaka kama miaka 3 almost. Sawa. Baada hapo nikarudi vizuri, watu wakanipokea na nyimbo ya mwana na nini na nini, hit huku nika busy sana nini na nini, shughuli nini na nini. Hakim 5 akaja tena na idea ya kufanya video baada ya miaka mingapi? 3. Video ya ile nyimbo tuliyofanya baada ya miaka 3 iliyopita. Sikufurahishwa. Nikamwambia poa, lakini sawa tutafanya. Lakini production gani tutatumia? Kama itakuwa local mimi sitopata maendeleo yote kwa sababu nimekuja hivi vingine, natakiwa nifanye kila kitu katika quality fulani ambayo inahitajika, kama wafanye nyimbo na mimi, featuring video na nini, lakini video pia vile vile lazima iwe yenye kiwango. Sijui umeelewa? Akaona kama nimemkera.
Ametupia maswali mawili matatu pale kuhusiana na Jojo, namzungumzia Jokate. Of course angeweza kujibu hivi, angeweza kujibu hivi, lakini Ali Kiba vipi?
Siwezi kuzungumzia hilo.
Eh?
Nakwambia nikiwa tayari usijali, nitakujulisha. Yaani watu wataelewa.
Mm.
Na wife material, kwani wewe unahisi wife material au unafuata tu jina mzee, wife material. Unajua siku hizi watu wanasahau kuwa wazee wetu zamani walikuwa wanachagua vipi msichana. Unaelewa? Si tunaoana tu. Wala sijui kwa sababu mmependana basi mmekaa miaka 2 3, lazima muwe marafiki. Unaelewa? Unajua ni vigumu kuachana na rafiki. Ni rahisi kuachana na mpenzi wako.
I say.
Sababu ni rafiki yako, yaani unaelewa?
Haya bwana, haya, haya.
Yaani hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Niongea katika interview nyingi sana kwamba mimi na Jokate ni just friends. Watu wanasahau kuwa wazee wetu zamani walikuwa wanachagua vipi msichana. Unaelewa? Si tunaoana tu. Wala sijui kwa sababu mmependana basi mmekaa miaka 2 3, lazima muwe marafiki. Niongea katika interview nyingi sana kwamba mimi na Jokate ni just friends. Si tunaoana tu. Wala sijui kwa sababu mmependana basi mmekaa miaka 2 3, lazima muwe marafiki. Niongea katika interview nyingi sana kwamba mimi na Jokate ni just friends. Si tunaoana tu. Wala sijui kwa sababu mmependana basi mmekaa miaka 2 3, lazima muwe marafiki.
Haya bwana, haya, haya.
Tuendelee na eNewz ya EastAfricaTV na Airtel. Petit Mane wa kuacha, huyu ni manager wa wasanii ambao wako chini ya Endless Fame ya Wema Sepetu. Hivi karibuni palikuwa pana tetesi kwamba ule ujauzito wa Muna Love bali ni ujauzito wa Petit Mane. Petit Mane wa kuacha mfano mkwanja mrefu tu hapa town. So eNewz ikakutana naye bana kumuuliza vipi mzee, mbona jingatangata, funguka, bebe ni wako au?
Mimi siwezi nikasema kwamba kitu ambacho ndindindi kwa sababu ni nyimbo ya Jidi. Sasa yani sijaelewa nimeijaza vipi hiyo ndindindi yani.
Yule mtoto Mona Love mzee, raundi hii naona gudi gudi nini.
Hamna.
Ongera, atakuwa mtoto wa pili huyo, sio?
Hamna, si uweze yani ukanipa hongera kwa kitu ambacho yani hujaniuliza yani kwamba nahusika au vipi au sihusiki. Kwa hiyo so afu siko tayari sana kulizungumzia hilo swala kwa sababu liko nje ya uwezo wangu, umeona, but mimi nawaachia watu waishi wanavyoishi wao. Mimi sina hakika nilizungumzie sana kwa swala hilo kwa sababu yani siwezi Nikazungumzia kitu chochote juu ya swala hilo bwana, au vipi?
Lakini watu sasa hivi hawahisi, watu wanajua.
Mimi sijui kama unajua. Sasa mimi mwenyewe sijasema ni kwamba ni kweli. Umeona? Kwa hiyo watu waendelee tu kuhisi kwa sababu mimi
Kwa nini husemi kweli?
sasa ni kwa sababu labda hainihusu na ndio maana mimi nawaachia tu akae tu na attention.
Sio kwamba watu labda wanaona Petit Man kidume.
Sioni kama ni sifa.
Kweli? Kuwa na mtoto sio sifa. Kuna watu hawana watoto, kuna watu wanashindwa kuwapa mimba wasichana
Ni sawa, kuna mtoto ni sifa, lakini si naye tayari Baby T.
na mwingine anakuja.
Sijasema kama anakuja.
So unamzungumzaje Mona Love?
Ni mshikaji wangu sana, ni mtu wangu wa karibu. Hivyo.
Na tutegemee yeye ndo ambaye utafunga naye ndoa?
Hapana, siwezi nikafunga naye ndoa mtu ambaye sina mahusiano naye. Ni ngumu sana, impossible mzee. Sasa mtu inakuwaje nifunge ndoa na mtu ambaye huna mahusiano naye?
Lakini Mona Love nimeongea naye amesema bwana, mimi sasa hivi roho yangu yote kwa Petit Man.
Basi kama yeye amesema basi muamini yeye, usiniamini mimi.
So kitu gani kinafuata kutoka kwa Mira? Imekuwa kimya sana hapa kati.
Bwana, hamna ukimya wote, kwa vitu vingi zinakuja. Kuna collab nyingi sana ndo tuna plani za kuachia kwa sababu mimi anaga ni collab nyingi sana na yani akufanyaga ile collab tangia na Albert. Sasa tuna mpango ambazo wa collab nyingi ambazo sitaziachia tu. So watu waka attention bwana, sio vitu wakakuwa na pressure bwana ama nini?
Okay, so mimi nikuache uingie kwenye party au?
Bwana niache nikapari na washikaji bwana, si unajua?
Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
And many more.
Yes bana, East Africa Radio imesherehekea miaka 17 kwenye airwaves Dar es Salaam City. So tunashukuru kwa yale ambayo ilitokea pale Coco Beach, wewe na washikaji zako mkaja mkashow love ya kutosha kwetu, tunawapa shout out sana kufanya hivyo. Je, ulikosa hukujua kilichoendelea? eNewz ina story, interviews na karibu show au performance kali ambazo zilitokea kwa niaba ya wana 17 Coco Beach Jumapili hii.
Kwanza tuko beach afu tuna sweat, ndio ujue kuna nyomi la hatari. Nimefanya kazi nda mwaka wa 8 sasa, tunaenda mwaka wa 9. Sijawahi kuhama, sijawahi kuharibu na naendelea kufanya vizuri kadri siku zinavyozidi kwenda. Kikubwa tu ni kwamba East Africa Radio imekuwa na mchango kwa vijana. Ukiangalia idadi kubwa ya waajiriwa ni vijana, kwa hiyo wameongeza pia ajira kwa vijana. Pili, tuna kama miezi kadhaa tunaanza kupeleka Bongo Fleva kwa siku 5 za wiki, masaa 3, katika kuhakikisha tuna boost muziki wetu wa kizazi kipya. Kwa hiyo tunaenda vizuri. So acha niseme happy birthday kwa East Africa Radio kwa niaba ya wana 17 hivyo.
Kwa mwaka 2016 East Africa Radio inasherehekea miaka 17, na kikubwa tumesema kwamba tutaanza na mkoa wa Dar es Salaam 88.1, na East Africa Radio kama unavyofahamu ni station pekee nchini Tanzania ambayo imeweza kuunganisha Kenya, Uganda na Tanzania. Wasanii wa Kenya na Uganda sasa hivi hawapati tena kazi ya kufanya promotion kubwa sana nchini Tanzania kwa sababu wanajulikana kutokana na East Africa Radio, lakini vile vile wasanii wa Tanzania vile vile tumetengeneza platform nzuri sana Kenya pamoja na Uganda. Kwa hiyo hiyo ni mbali na habari ambazo tunawataarifu kuhusiana na Kenya, Uganda na Tanzania na kimataifa vile vile. Kwa hiyo miaka hii 17 tumesema kwamba tutasherehekea nao. Tumeanza na kampeni ya Kachero ambapo katika 88.1 jiji la Dar es Salaam ukikuta unasikiza East Africa Radio unapewa mkwanja na zawadi mbalimbali, lakini vile vile tutaburudika na watu katika jiji lote la Dar es Salaam. Tumeanza hapa Coco Beach, uitikio umekuwa mzuri sana. Much love kwa watoto ambao wamejitokeza siku ya leo. The show was really good. Lakini vile vile tutazunguka katika sehemu zingine za Dar es Salaam vile vile, na show zote zitakuwa ni bure.
Watu wategemee baada hapa wapi panafuata?
Waendelee kusikiza East Africa Radio. Leo ni Jumapili, kuanzia Jumatatu kesho endelee kusikiza East Africa Radio 88.1 jiji la Dar es Salaam, tutawaambia ni wapi.
Wategemee kila wiki au kila baada ya muda gani?
Waendelee kusikiza East Africa Radio.
Tuendelee kusikiliza East Africa Radio, tutawapa taarifa zote, lakini kuna campaigns nyingi sana na zawadi nyingi sana ambazo tutaendelea kuzitoa kwa mwezi huu mzima wa April, ambapo 2016 tunasherehekea miaka 17 ya East Africa Radio.
Sisi tunaofanya mziki wetu mpaka sasa hivi na hatujabaki kuimba mabafuni kwetu na kuimbia washikaji magetoni ni kwa sababu ya support kama hizi ambazo East Africa inakuwa inatupa. Kwa hiyo hatujafika mahali ambapo tunataka, lakini tumepiga hatua. Kwa hiyo tunahitaji support zaidi, iendelee ku support, iendelee ku keep it real, na namna hiyo ndo ambapo tutakuwa pamoja. Media zinakuwa, wasanii wanakuwa, na hii itakuwa biashara multi billion business.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday East Africa. Well, kwa mimi hapa napenda kuwapongeza sana kwa the way mmetusupport sisi wasanii. At the same time mme put energy yani katika kuinua vipaji vingi vya Kitanzania.
Bana, tuendelee na eNewz ya East Africa TV. Asante sana kwa wewe ambao umetune unatazama show right now. Lazima tu of course tudondoke kidogo nje tuangalie ni story gani ambazo zimemake headlines zaidi za kimataifa kwenye eNewz. Koku Gonza ni msanii au unaweza kusema Mtanzania kwanza kuigiza kwenye show kubwa inayohusu muziki na maisha, anaizungumzia Empire. Empire imekuwa na season 1 na season 2, hii ni season 3, na hivi karibuni Koku kupitia Instagram yake alitupia picha akiwa na Hakim. Hakim ni mwigizaji wa show ya Empire na alikuwa anaonyeshwa kwamba anamfundisha kucheza kinanda, scene ambayo inategemewa kuwepo kwenye hii show ya Empire, na Koku alikuwa anaomba watu wamtafute wakati wanaangalia Empire, labda watamuona. So I think it's a great thing kwamba tuna mwigizaji lakini pia msanii ambaye ni Mtanzania ila anaishi Marekani, huyo Koku, na ameweza kung'ara kwenye show kama kubwa kama show ya Empire. Yes, bana, tuendelea na eNewz ya East Africa TV katika stories zingine kubwa ambazo zimeteka zaidi dunia ya hip hop. Leo inamuhusu baba wa kambo wa rapper Tupac Amaru Shakur, namzungumzia Mutulu Shakur ambaye alikuwa jela kwa miaka 30 na anaweza kutoka wiki hii. Of course jamaa alihukumiwa miaka 60 jela, ila kwa sababu ya parole anaweza akatoka katikati, umeona bana, ya hukumu yake, kama hukumu yake ni kubwa sana. So miaka 60 wanagawanya mara mbili, wanamtoa akiwa ameshatumikia miaka 30. So huyu jamaa ilikuwaje mpaka akatumia miaka 30 jela? Alikamatwa kwa kosa, umeona bana, la kuorganize na kusimamia na kuendesha uhalifu wa kutumia silaha miaka kadhaa iliyopita mjini New York na pia Connecticut. Na Mutulu Shakur alikuwa na kundi, umeona bana, la vijana ambao walikuwa wanatumia silaha pamoja na hasira sana kwenye kufanya uhalifu wao waliojiita wenyewe The Family. Kitu ambacho kilimfanya akamatwe ni baada ya kufanya uhalifu ambao vitu vyenye thamani ya zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania viliibiwa, na pale ndio FBI walipomchukua jina lake na kuleka on top katika wale the most wanted 10 people chini ya FBI, na baada ya muda walimkamata na hukumu yake ilikuwa ni miaka 60 jela. Kwa sasa anatoka akiwa ameshatumikia miaka 30, ana miaka 65 kama kweli ataruhusiwa kutoka. Huyu ni baba yake wa kambo wa rapa mkubwa tu duniani, namzungumzia Tupac Shakur, anafahamika kama Mutulu Shakur. Kupitia eNewz ya East Africa TV mlipata hilo. Yes, I know it's time for your favorite segment, everybody's favorite segment. Naizungumzia Cheche, na leo kwenye Cheche tuko na rais wa Manzese, namzungumzia Madee kwenye Cheche.
Madee kama Madee, sawa, ni mtu ambaye tumeishi naye muda mrefu kabla hajaanza kuwa superstar mpaka sasa alivyokuwa superstar. Lakini cha ajabu kwamba ananishangaza, kuna siku washikaji zangu walikuwa wanahitaji company kutoka kwake waende kuimba kipindi hiko, kuna makempo haya. Sasa kwa bahati nzuri aliwaambia atawasaidia, akawapa CD. Kumbe ile CD ilikuwa tofauti na sisi tulivyotarajia washikaji zangu. Baada ya kuimba ile CD ikawa na nyimbo yake, ina maana kama aliwaharibia hivi, yani wasitoke washikaji.
I say.
Kwa sababu sisi tumekuwa naye na makomplaini mengi sana mtaani hapa, si unajua?
Du.
Kwa sababu alikuwa na yeye msanii na sisi kuna wasanii wetu hapa. Na kwa kama Tuna bifu fulani.
I say.
Ya kuimba imba tuna wasanii wetu.
Kutokana na usanii wake ana haki, kwa sababu mtu unapokuwa katika usanii lazima uwe juu. Unaona, kwa hiyo unakuwa unajiweka katika ile hali ambayo tofauti na watu ambao hali ya chini. Pia inawezekana.
Huyo mshikaji yani kwa kweli hata hivyo akipita hapa anakuwa yuko busy sana na washikaji kwa sababu jina lishakuwa juu, na kati washikaji ndio walikuwa wanampa support. Na mtu wenyewe anavyodai kwamba hii story ile nyimbo yake aliimba ya mtaani ni kweli, lakini washikaji ndio walimsaidia, lakini baada ya kutoka washikaji anaona kama vile namna gani na nini na kuwa sio poa.
Hiyo nakumbuka ilikuwa washikaji walikuwa walimfuata mwana, alikuwa anaishi hapo nyumba hiyo hapo. Au sio, akamfuata mwana, bwana kuna ngoma yetu hivi na hivi sikilize. Wakamsikilizisha. Baada ya kumsikilizisha wana akamwambia, bwana kutoka na ngoma iko hivi hivi hivi, sio mmekosea. Nyinyi hamjui, chukulieni kwanza. Kwa wana wakamaindi mambo yale, wakatupiana maneno, ndio bale kwa ugomvi wanapigana nini.
Mtu kama unapokuwa star sawa, najua star una mambo mengi, lakini unakumbuka kitaa. Tukawa na washikaji nini kwa papa, baadhi ya vitu nini, unajua kitu kama hiko.
Ndio hivyo, binadamu kila mtu na roho yake. Anaweza akawa na roho ya huruma akawa sasa hivi kutokana na ile hali ambayo alikuwa nayo akabadilika. Pia inawezekana.
Asimuogopi yani. Kwa mabaya yani sioni mabaya yake. Lakini labda kwa long time labda alicomplain na washikaji. Yale kwa labda mambo bado, lakini sasa hivi mimi sioni tatizo liko wapi.
Napenda sana mademu. Pia
Ameshagonganisha sana huko.
Kitaa kama kawaida.
Kesi zishakuwa kama ngapi?
Kesi za kawaida tu tunaona sisi.
Lakini ile kimtaa ile anapofanya sio, kwa sababu washikaji hapa ile tunamfahamu kwa sababu ni mtoto wa kitaa hapa hapa. Ile ye mtu kwa juu kwa juu tu kwa nini maskani nini, lakini ile kitaa alikotoka inakuwa sio poa.
Bana, inabidi si tusepe hii time, of course. Asante sana kwao Airtel ambao wametupa mashavu, lakini pia kumbuka kututumia location yako, unaishi na msanii gani, ili tuje tukufanyie cheche, ni kupitia 0787633313. Lakini pia kumbuka kutuma zile picha zako na video zako za Hala 5 ni 0787633313. Asante sana kwa kufanya hivyo. Ni time ya Hala 5. Have a great Monday.
And I believe, yeah, baby. Mambo vipi, Ali Kiba hapa na unaangalia eNewz.
Naitwa Aubameyang Masongi na wapa hai rafiki zangu wote Seba, Moses, Pasco, Tarik, Salum, Jofu, Hala 5 wote. Naitwa Philbert Senyagwa wa Gairo na napenda kuwapa hai ndugu zangu wapendwa Helen Dixon, Senyagwa Dixon na Teddy Senyagwa pamoja na Sam G na EATV kwa ujumla, nawapenda sana Hala 5. So Pista from Morogoro, hello to you all my friends from Uganda, my best friend Zuena, Zuberi Muhammad, Kaz Kwisha. Tuchekiane kwa namba hiyo hapo chini na email ya enews@eatv.tv. Tupia picha zako kali za Hala 5 hapo na video kali. Ni Jamal Mustafa Jamal about.